Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kilitokea kule Mtwara. Nadhani unakumbuka kabisa bwana ABDUKIBA, namzungumzia mdogo wake ALIKIBA pamoja na ALIKIBA mwenyewe, lakini ABDUKIBA pamoja na ALIKIBA wote walipata shavu la kwenda kuperform kule Mtwara siku kadhaa zilizopita, na hiyo update nilikuletea hapa hapa katika channel yetu kuhusiana na hali jinsi ilivyokuwa na mambo yalivyo happen huko Mtwara. Sasa kitu ambacho kime happen bwana kwa upande wa ABDUKIBA ni kwamba ABDUKIBA bwana ameperform kule Mtwara na akaimba wimbo wa Ameloa katika tamasha la Fiesta, ukizingatia kwamba ABDUKIBA bwana ni moja kati ya wasanii ambao wapo pale Kings Music, na ukizingatia walienda kuperform Mtwara na Mtwara ni nyumbani, yani ule ni utawala wa Harmonize. So akaamua aimbe ngoma ya Harmonize ambayo ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zimetrend sana hapa Tanzania. Ameamua aimbe ili kuhype the crowd, yani kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na vibe. So alifanya hivyo, na baada ya hapo ni kwamba klipu ilisambaa sana. Hiyo klipu ya ABDUKIBA akiwa anaimba wimbo wa Ameloa wa Harmonize ilisambaa kupitiliza. Lakini baada ya kusambaa kwa klipu hiyo ni kwamba Harmonize mwenyewe amerespond, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia response au kitu ambacho au jinsi ambavyo Harmonize amejibu kufuatia hiyo issue ambayo imehappen. Hebu msikilize kwanza hapa ABDUKIBA akiwa yuko jukwaani kule Mtwara katika jukwaa la Fiesta akiwa anaimba ngoma ya Harmonize.
Amenyeshewa, ameloa, ameloa, amenyeshewa, ameloa,
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kule Mtwara. Mara tu baada ya ABDUKIBA bwana kupanda jukwaani na kuperform, aliimba hiyo kionjo cha huo wimbo wa Ameloa ambapo watu walikuja spidi sana. Sasa baada ya hii video bwana kusambaa sana huko mitandaoni ya ABDUKIBA akiwa anaimba wimbo wa Ameloa wa Harmonize,
ameloa.
ni kwamba ye mwenyewe ABDUKIBA aliposti hiyo, afu akaandika pale Mtwara, afu akaweka emoji ya kopa. Na baada ya kuandika hivyo bwana, moja kwa moja Harmonize akaja akacomment pale akaandika kwamba noma mzee wangu, afu akaweka pale emoji ya makopa kwamba ame appreciate au ame respect kitu ambacho ABDUKIBA amekifanya pale Mtwara, kuimba ngoma ya mzawa wa pale Mtwara, yani Konde Boy Harmonize. And then ABDUKIBA akaja akajibu hapa kwamba Harmonize Mtwara ni, afu akaweka pale emoji ya makopa nini na makombe na vitu vingine kama hivyo, yani ametisha sana na vitu vingine kibao. So ni kwamba hivyo ndivyo hali ilivyo. Hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na hii imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni na page tofauti tofauti zimeposti kuhusiana na hiyo issue, ambapo kwa mfano hapo kuna page imeandika kwamba Konde Boy hana noma kwa Abdu. Afu akaandika hapa kwamba bwana msanii Harmonize ameonyesha kupendezwa na kile alichokifanya msanii mwenzake wa lebo tofauti ABDUKIBA kuimba kipande kifupi cha wimbo wake Ameloa katika jukwaa la Fiesta mwishoni mwa wikiendi iliyoisha huko Mtwara. Baada ya ABDUKIBA kushare video yenye kwenye ukurasa wake wa Instagram, Harmonize alishusha komenti yake inayosomeka noma mzee wangu. Mbali na Konde Boy, jambo hilo pia limewafurahisha mashabiki ukizingatia ushindani uliopo kwenye tasnia ya mziki hivi sasa. Fahamu kwamba ABDUKIBA alifanya hivyo kumwakilisha Harmonize nyumbani kwao Mtwara, ambapo yeye hakuhusu kwenye show hiyo, yani Harmonize mwenyewe hakuwepo katika hiyo show. Kwa hiyo ABDUKIBA alikuwepo na akawakilisha kuonyesha kwamba ni nyumbani kwao kule Mtwara Harmonize. And then akaendelea hapo akaandika kwamba kuhusika kwenye show hiyo iliyofanyika katika kiwanja cha Nangwanda Sijaona huko Mtwara. Lakini kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana ABDUKIBA ameimba ngoma ya Harmonize na Harmonize amekuja kucomment the same thing. Wameandika kwamba bwana, labda itakushangaza kuona ABDUKIBA akiimba ngoma ya Harmonize kwenye ardhi yake nyumbani huko Mtwara. Basi hii hapa kutoka kwa star huyo wa Kings Music Record akiimba kipande cha wimbo mpya wa Harmonize unaojulikana kama Ameloa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ABDUKIBA na Harmonize ameshusha ujumbe na kuandika kwamba noma mzee wangu, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha kupendezwa na kitendo hicho cha ABDUKIBA ambaye ni mdogo wa mmiliki wa lebo ya mziki ya Kings Music Record, msanii nyota wa Afrika Mashariki ALIKIBA. Unalizungumziaje hilo? Bwana, Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa watu hapa bwana wamepewa nafasi ya kuweka maoni yao na comment kiukweli zimekuwa ni nyingi nyingi sana. Nataka tusome hapa baadhi ya comment. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Hamuda Mark 101 amesema, amecheka sana akasema kwamba bwana ABDUKIBA bwana anatafuta kiki kwao na washa taa yote ni kujikomba komba. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Musa Digara anasema bwana Hamo hajampeleka polisi huyu, ameanza kukua sasa, nitakuwa shabiki yake. Yani amesema kwamba kama Harmonize hajampeleka ABDUKIBA polisi kutokana na kwamba ameimba ngoma ya Harmonize, basi huyu jamaa amesema kwamba atakuwa shabiki wa ABDUKIBA wa Harmonize, kwa sababu anahisi kama vile maana wangekuwa msanii mwingine of course angechukizwa kwamba imekuwaje huyu jamaa ameperform ngoma yangu bila kunipa habari na vitu vingine kama hivyo, hatujakubaliana, angefungua mashtaka, lakini Harmonize hajafanya hivyo. So kuna baadhi ya watu wamependezwa sana na hicho kitendo. Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika pia kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kufurahishwa au kupendezwa na kitendo cha ABDUKIBA kuimba wimbo wake. Ameandika hapa bwana, ingekuwa Diamond angeshamlipisha faini. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Fumbo Onesmo anasema kwamba bwana, kumbe wewe ni meneja wa Konde. Hakuna makubaliano hapo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, Rayvanny alichokifanya usiku wa kuamkia leo ofisini kwake NLM, mliposti Insta story. Okay. Aha. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli huko mitandaoni, lakini kitu ambacho kimetrend ni hiyo issue ya Harmonize kupendezwa na swala la ABDUKIBA, swala la ABDUKIBA kuimba ngoma yake. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa huyu bidada huyu anaitwa Winnie Othmani anasema kwamba bwana, hizo ni shobo tu. T Kagoma anasema kwamba bwana, ni vizuri sana, hiyo ndio upendo tunautaka katika sanaa yetu ya mziki. Dula Tokoya anasema bwana, hilo ni fumbo. Ametupiwa makonde. Bwana, wabongo hawachelewi kumaanisha vitu hapo, anakuambia kwamba hilo ni fumbo. Ametupiwa Harmonize. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, kuna majibu yakiona hii, kuna majitu yakiona hivi yanateseka. Huyu anaitwa Material 5050. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, hata wakiungana Dangote baba lao. Huyu anaitwa Davi Mlekwa. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Producer Joy 003 anasema bwana, yani Kings na Konde Gang hawana baya. Kuna mtu mwingine anasema bwana, tuko pamoja bro. Huyu anaitwa Shaki Spray. Kwa jamaa mwingine amesema bwana, kitu ambacho amekifanya ni sawa sawa. Okay. Na kuchuna live boya amesema bwana, wameshaanza kuungana. Bwana huyu amesema kwamba Kings Music na Konde Gang wameshaanza kuungana kushindana na Wasafi. Kwa mtu hapa amesema ewa, huyu anaitwa Amani Yanga Mwima anasema bwana, upendo tu kwa mtu Simba nani yeye saizi hana kitu chochote, watu hatuna habari naye. Kwa mtu mwingine amesema kiukweli kila ndage wakina kila ndage wamezidiwa. Wanaona wasaidiane, Simba atawaua. Okay, kuna mtu ambaye anaitwa Fatuma 3398 amesema bwana, na wewe pia uko makini na kazi yako. Bwana, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Husna Jumanne Kimbumba anasema kwamba bwana, hawa wajitahidi tu watoe ngoma basi itakuwa poa sana. Yeye amesuggest kwamba Harmonize na ABDUKIBA watoe ngoma. Ukiwa kama mdau unalizungumziaje hilo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.